I love you in the name of Jesus. Amen and amen. First Timothy chapter number 6, verses number 12, where we left last time, we want to pray. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 12, mahali tuliwachia, mahali ambapo pamepita, nataka tuchukulie kutoka hapo na Mungu akatusaidie katika jina la Yesu. The Bible says in the book of First Timothy chapter number 6 and verses number 12, fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. Paulo akamwambia Timotheo kwamba pigana vita vizuri vya imani. Nikakwambia Jumapili iliyopita kwamba vita vyote ni vita, lakini vita ambavyo vile tunavyopigana navyo sio vita ambavyo ni vya nyama na damu, sio vita vya kawaida, ni vita vya imani. Nataka nizungumze asubuhi ya leo kuhusu kupigana vita vya imani, ili ya kwamba kulinda nafsi yangu. Nafsi yangu nataka nikitaka kuilinda, last time nilisema kwamba it's better for me to know the truth, and the truth was about many are affliction of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. That is the truth of the word. Now, number two, ikawa kwamba after you have known the truth about many are affliction of the righteous, number two, you need to rise up and fight the good fight. So today I'll be talking about fight the good fight, fight the good fight, fight the good fight. And the good fight is the fight of faith. Vita vizuri ni vita vya imani. Vita visivyo vya imani si vizuri, lakini vita vizuri ni vita vya imani. The Bible tells us in the book of Hebrews chapter number 11 and verses number 1, for faith is substance of things hoped for, not seen. The thing that you are hoping, but you have not seen. So when the Bible is talking about my brother, my brother, my brother, my brother, my brother, angaliana na hiyo sauti sana, angaliana na hiyo sauti sana, usije ukanisumbua tafadhali. Mungu akusaidie, uangalie na hiyo sauti sana. So when the Bible is talking about the fight or the fight or good fight, is talking about the fight of faith, or the battle concerning the faith. And that's why the Bible says in the book of Hebrews 11 and verses number 1, now what is saying, faith is some of the things that you are hoping to get, or you are hoping to see, or you are hoping to encounter. Imani ni vitu ambavyo tunatarajia aidha kuviona, tunatarajia kuvikamata, ama tunatarajia kuvipokea. Hiyo ndio maandiko yanazungumza kuhusu imani. So unaposikia Paulo anapomwambia Timotheo pigana vita vizuri vya imani, anamaanisha kwamba Timotheo anafaa ang'ang'ane na kupiga vita kwa mambo ya imani, sio mambo yanayoonekana, mambo ya imani. Kesho yako inategemea na imani yako. Kesho yako itakuwa kidogo kama imani yako ni ndogo. Kesho yako itakuwa kubwa kama imani yako ni kubwa. Na mtu mmoja akasema mahali ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Number one, I've said, fight the good fight of faith. Number one, nimesema kwamba faith is substance of things you are hoping. Why do I need to fight the good fight of faith? Kwa nini nipigane vita vizuri vya imani? Ni kwa sababu namba moja, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yanayotarajiwa. So kesho yako inakuangalia, kesho yako inakutegemea, kesho yako inakuhoji, kesho yako, macho ya kesho yako yanakutazama wewe. So kile unachotaka uwe kesho, basi unaweza kukijenga leo, lakini ukikosa kukijenga leo, basi kesho yako itakataa. Kuna watu wameokoka lakini wakakosa kusonga, maana wameokoka na wakakosa kutazama kesho. Wokovu ni mzuri, lakini pasipokuwa na mtazamo wa kesho, basi wokovu hauwezi kukusaidia.
Na safari iliyokosa kuwa na matunda ni ile safari yenye mtu anaondoka tu asubuhi, anasema kwamba nilikuwa nimepanga safari, sasa naamkia naondoka. Hiyo safari iliyoshindwa. Mimi kila ninapokuwa na safari ya kutaka kwenda mahali, siku inayofuata mke wangu anajua tunataka kujipanga before that day. Na namwambianga kwamba hakikisha umejipanga, usije ukasimama kwa njia yangu. Jipange mapema. So kesho yako inapangwa na leo. Kesho yako mambo ya kusema kwamba leo tunaishi, kesho tujui itakuwaje. Watu kama wao mimi sitembeangi nao. Mimi natembea na watu wenye wanaona kesho. Sitembea na watu wenye wanasema sijui kesho yangu itakuwa namna gani. Natembea na watu wenye wanaona kesho. Yaani mtu anamuuliza leo hii nazungumza ujumbe huu ni Disemba, tuko Disemba leo ni tarehe 21. Tuko Disemba tarehe 21, zimebaki siku 10 kama sijakosea. Mwaka wa 2025 uwe umeisha. Na hautaona siku kama hii tena maishani mwako, nikwambie kweli. Siku kama hii hutawahi ona. You never see it. Siku kama rafiki yako ya 2025 ingine tarehe 21 utakaa uniangalie, wewe umekosea. Nataka nikutengeneze. Na nasema hivyo umekosea kwa sababu naiona kesho yako. Wakati siku inaenda ndivyo inaenda na itarejea tena. Amen. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Unaweza ukaamka masaa kama haya ukarekebisha siku yako ya kesho, ukarekebisha miaka ambayo imekungojea. Hata kama uko na miaka 20, tambua kwamba kuna miaka zaidi inakungojea kuliko ile ambayo umeishi. Kuna mtu aliye katika nyumba hii. Ninashukuru Mungu kwa sababu hamna mzee ambaye ameanguka mapema akaja maombi. Watu wenye wamekuja maombi wote wako na miaka 40 kurudi chini. Sababu gani? Ni sababu ya kwamba kesho yako unaweza ukaijenga leo. Na leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu ya kwamba maombi yako yanaweza kaathiri mahali pako pa kesho. Maombi yako yanaweza yakatengeneza njia mahali pako pa kesho. Maombi yako yanaweza yakarekebisha kitu ambacho kimetengenezwa vibaya. Kuna mtu ambaye walitabiri ya kwamba hutasonga mbele, unaweza ukainua kinywa chako, manake maandiko yanasema na midomo ina uwezo wa mauti na uzima. Unaweza ukafungua mdomo wako ukasema kwamba ninakanusha chochote ambacho kimewekwa, ninabadilisha chochote ambacho kimeandikwa, ninarekebisha chochote ambacho kimewekwa. Unarekebisha kwa nini? Kuna mambo ambayo yanatendeka maishani mwako haujafurahia. Kuna mambo ambayo yanafanyika maishani mwako haujapendezwa. Kuna mambo yanaenda katika nyumba yako, ukiangalia mambo fulani yanafanyika mahali umekaa hayapo sawa. Mbona ukae kitako unayaangalia? Mbona utulie unayachunguza? Mbona useme ya kwamba ninakaa? Wachana na kukaa. Wewe unaweza ukainuka na ukarekebisha mahala ambapo pameenda mbaya. Leo natumwa na mtu ya kwamba nikamnenee ya kwamba unaweza ukabadilisha kila ambacho kimewekwa, unaweza ukabadilisha kila ambacho kimetandikwa, unaweza ukabadilisha kila ambacho kimepandikwa, unaweza ukabadilisha kila ambacho kimelainishwa ya kwamba kikatendeke upande wako. Gari moshi linatembea kwenye vyuma ambavyo vimewekwa, magari ya kawaida, kuna barabara imetengenezwa. Maisha ya mtu, kuna watu ambao wanairekebisha na watu wanaifanya isiende sawa. Leo nataka kunena na mtu ya kwamba pigana vita vizuri ya imani. Angalia kesho yako ya kwamba inatengwa na kutengenezwa na leo. Angalia leo unafanyaje, leo mambo yako namna gani? Kama haendi sawa rekebisha, kama haendi poa rekebisha, kama haendi vile unavyotaka yarekebishe, maana kesho yako inakuangalia. Kesho yako haiangalii mtu mwingine. Na kuna watu ambao wameamuliwa kuishi. Kuna watu wameamuliwa kwamba kesho yao inakuwa vile mwanadamu anaamua. Leo kwa mamlaka ya Bwana, leo kwa upako wa Bwana, leo kwa mkono wa Bwana, leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninabadilisha kila kesho yako ambayo mtu aliweka vibaya. Ninabadilisha kila kesho yako ambayo mtu aliweka katika njia ambayo haiwezi enda sawa. Kuna watu wanaitwa kwa lugha ya kawaida wamechanganyikiwa. Kwa nini watu wanachanganyikiwa? Kuna mtu anaenda kwenye madhabahu ya njia panda, anaweka maisha mwingine Kisha natangaza, nasema basi ninatangaza maisha ya huyo yakaweze kuchanganyikiwa. Usijue kuifuata njia kushoto ama ukaifuata ya kulia ama ukarudi kwenye unakotaka. Leo nimetumwa nikarekebishe mambo kama hayo, ya kwamba aliye kwa njia panda, aliyewekwa kwa njia panda, aliyeweka watu kwa njia panda, aliyewekwa kwa madhabahu ya njia panda, aliyewekwa kwa msingi ya njia panda, umechanganyikiwa katika maisha yako. Nataka leo asubuhi ya kwamba Bwana akakusaidie ukapigane vita vizuri vya imani, ukaweza kutetea nafsi yako, ya kwamba nafsi haitachanganyikiwa, nafsi haitakosa mwelekeo, nafsi lazima itakuwa na mwelekeo. Lazima mambo yaende sawa, lazima mambo yarekebishwe, lazima mambo yaende vile ninavyotaka. Kama unaniandama sema my Father, by fire, by thunder, maisha yangu yako mkononi mwako. Sema tena, my Father, my God, by fire, by thunder, maisha yangu yako kwenye mikono yangu, na leo ninayabadilisha. Aliyeyaweka vibaya leo utaenda hasara. Aliyeyaweka kwa njia panda leo utaenda hasara. Ninatangaza kila roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kukosa mwelekeo, roho ya kuniweka mahali pamoja, roho ya kunishinda, leo natangaza ninaamka tena na sishindwi, naamka tena. Kama ni biashara, ninakuwa na mwelekeo. Kama ni wokovu, ninakuwa na mwelekeo. Kama ni masomo, ninakuwa na mwelekeo. Kama ni ndoa, ninakuwa na mwelekeo. Sema kila madhabahu ya njia panda inaonichanganya, my God, my Father, by the power upon my life, any evil altar bringing confusion, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Pray. Say it again, my Father, any altar of confusion, hear the word of the Lord. Fire, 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 fire. Sekunde 10, tangaza moto, vunja kila madhabahu ya kuchanganyikiwa ambayo anafanya ukae kuchanganyikiwa. Usiende mbele, usiende kushoto, usiende kulia, usirudi nyuma. Kanusha hayo madhabahu. I thought you were praying. Nilidhani ya kwamba unaomba. You altar on crossroad, Corinthians chapter number 5 and verses number 7, number 17. Peter, look quickly. We are about to pray. Fighting the good fight. 2 Corinthians chapter number 5 and verses number 17. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Why are you too slow, Peter? The time is not on my side. And there's another prayer I want to pray before the sun comes.
Bible says, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old
Therefore, let us go slowly by slowly. Therefore, if anyone is in Christ, he or she is a new creature. Lift up your hand and declare, my Father, as from now, I change my identity. Lift up your hand and declare, my Father, as from now, I change my identity. I change my identity. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia asubuhi hii ninabadilisha mtazamo wangu na kitambulisho changu. Mimi si yule ambao amezoea. When the Bible is talking about, when Paul is writing the Corinthian church and he's saying, therefore, if anyone is in Christ, he or she is a new creation. It means when God created you and some people came to control your life, they began to control while you were in the stomach or in the womb of your mother. And when you came out of the womb of your mother, they are still controlling you until you come at a full knowledge that I'm a new creation. I'm not the old one. The reason why the Bible says when somebody is in Christ, when anyone, the word anyone means the person who understands himself. The word anyone. Wakati mwalimu anasimama mbele ya darasa kuanza kufundisha, anaweza fundisha watoto 67, anaweza fundisha watoto 50, anaweza fundisha watoto 120. Lakini katika watoto 120 kuna mtoto ambaye anatoka number 1 na kuna mtoto anatoka number last. Wote wamefundishwa na mwalimu mmoja. Wote wamesaidiwa na mwalimu mmoja. Mwalimu amekuwa na matumaini ya kwamba kama kuna yeyote kwa darasa hili anayetia maanani kwa ninachosema, basi utafaulu katika mtihani. Mwalimu anapotumia yeyote anamaanisha kwamba mtoto yule ambaye atatilia maanani. Yule asiyetilia maanani basi atakuwa mhoto. Na ukiwa mhoto, kuna siku nilihubiri hapa nikasema ukiwa mhoto pia tunashukuru Mungu, kwa sababu ungekuwa wale pia wewe ungeenda popote. So when unaona Paulo anasema if anyone, anamaanisha Elizabeth anaweza pita Flois, anamaanisha Flois anaweza pita Peter, anamaanisha kwamba Matthew anaweza pita Jacinta, na Jacinta anaweza pita Steve, na Steve anaweza pita Aaron. Ina maana anyone. The word anyone ni kwamba you strive, fight a good fight of faith. Paulo anamwambia Timotheo, pigana vita vizuri vya imani. Vita vizuri vya imani, nimesema number 1 ni kwamba unaona mambo yasiyoonekana. Maana kesho yako huioni, lakini unaiona kwa imani. Tomorrow nataka niwe millionaire. What is the journey that you are doing today for your tomorrow to be a millionaire? Many Christians wameokoka wakasema, by the power of the blood of Jesus I'm rich. By the power of the blood of Jesus I'm wealthy. By the blood of Jesus Christ I'm so and so. Na anakufa maskini because anaongea mambo yenye haoni. Ongea mambo yenye unaona na kisha uweke kwenye matendo. So number 2, understand that you are not the old person. That's why Paul is telling Timothy, Paul is telling the Corinthians, if anyone is in Christ, he is a new creation. Because the Corinthians did not know ya kwamba ni viumbe vipya. They Wakati tu walikuwa wanaingiza vyombo sasa wakitaka kuondoka hapa, I told Paul kwamba let me go and have a rest for few minutes, then come back here and lift up my hands because of the argument that had been standing with me throughout the week. If you ask my wife when in the house, I looked at my watch and then I saw 12 in the morning I've reached. And I told my wife, my time of lifting hands up has come. I told my wife, we have to do what God has called us here to do. Understand that you're not the old person. You're not as used to be. There was a time I could sleep and snore like a small baby. Anayeamshwa na mama yake kunyonya. Amka unyonye. Somebody help me. The Spirit of the Lord is reminding me. Somebody help me in the book of 1 Corinthians chapter number 13. Peter Juma, do quickly look for me the scripture that says, when I was a baby, when I was a small child, I thought like a small child. I reasoned like a small child.
11.
Let's go.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Oh. Yeah.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
When I was a child, yesterday, I thought like a child yesterday. I reasoned like a child yesterday. I behaved like a child yesterday. I could be where I wanted to be. But when I'm an old person, when I'm mature, I cannot be anywhere. Because I'm mature. So if you don't understand that there's a change has happened to you, kama utaelewa kwamba kuna mabadiliko yamefanyika kwako, you are a new creation, you are not the old person you used to be. Utabaki na minds of living to be a millionaire, but you die being a poor. Somebody helped me somewhere and somebody told me we have a lot of people ambao wanajenganga magorofa kwa hewa. Next year 2027, najua mmejipanga sana. Tarehe 31 mtakuja hapa na maombi mengine ya ushenzi. Mtaona hapa watu hawaonangi morning glory tena, makesha zote hujakuwa ukiona. Lakini ngoja tufike 31st utaona hapa watu watajaa mpaka kule kwa maspika, watu watakuwa wamejaa. Watakuwa wamejaa. Kwa nini? Everybody want to close with the Lord. Everybody is seeing 2026 as a prosperous year. Na utaona watu hata wenye wasiookoka wanatumia watu message, hata wewe utatumiwa na watu kwa familia yako ambao hawajaokoka wakisema happy Merry Christmas and 2026 a prosperous year. Prosperous year. Na unamaliza 2026 wewe maskini wa mwisho. Watu wazima wanawaza pia watoto wanawaza. Watu wazima wanafikiria tena watoto wanafikiria. Watu wazima wanapanga vitu tena watoto wanapanga vitu. Wewe hujawahi ona mtoto amekaa nje anapanga panga vijiti mahali na kuchora chora na kupanga mawe na kupanga vitu, na mtu mzima pia ako naye anapanga. Unaona mtu ambaye aliyetengeneza gari na mtu aliyetengeneza nini, na hizi vitu zote unaona alijifunza, alikaa tu chini akaanza kuangalia mtoto. Mtoto akifanya vitu, akifanya vitu, na yeye anaanza kuangalia na huyo mtoto anafanya nini, na akaanza kugundua kwamba mtoto ana create vitu, na yeye akafika mahali kama mtu mzima akasema naweza cheza mtoto wa watoto nione itanifikisha wapi, na akajikuta anajenga kitu. Ndio maana mekaniki wa gari wote ni wachafu. Ukimpata mahali pa kazi hakuna usafi, ni mchafu. Hata akuwe na overall, ngoja ifike jioni, mikono ni michafu. Hata uweke pale maji anawangi kila mahali, mikono oil itakuja kwa mikono itakuwa tu michafu. Alijifunza kwa watoto. Enda kwa yule ambaye anashughulika na tairi za gari. Hata jaribu kuoga na jaribu, utapata tu mikono yake ni michafu. Na ana pesa. Maana alikuwa mtoto akawa anafikiria vile matairi zinatengenezwa na kukimbia nao inaitwa okangareni. Okangareni. Anakimbia okangareni. Na kugonga ikipiga kona, ikipiga kona, ikipiga kona. Alipokuwa mtu mzima akawaza nataka gari.
Paulo anasema nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalifikiria kama mtoto, nalifanya vitu kama mtoto, lakini sasa niko mtu mzima, ninawaza kama mtu mzima. Lift up your hand and declare, my Father, my Father, by power of the Holy Ghost upon my life, ninatangaza kila chochote kimefanyika juu ya maisha yangu nikiwa sielewi, nikiwa kwa utoto, leo nataka kukibadilisha. E Bwana, nipe neema ya kubadilisha mambo ambayo yamefanyika juu ya maisha yangu. Sema leo nimekataa kutawaliwa na mwanadamu, nimekataa kuwekwa chini na mwanadamu, nimekataa kuongozwa na mtu mwovu, nimekataa kushauriwa kwa ulimwengu wa roho na mtu asiyefaa. Sema kwa jina la Yesu, yeyote kwa ulimwengu wa giza anayetumika kunishauri, kunibadilisha, kuniongoza, fire, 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 fire. Sema kwa jina la Yesu, leo nakuwa mtu mzima. Sema kwa jina la Yesu, leo nakuwa mtu mzima. Maisha yangu nayaendesha mwenyewe, maisha yangu nayalinda mwenyewe, maisha yangu nayaamulia mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu, aliyeniamuliwa nikiwa mtoto mpaka penye nimefika leo, natangaza kila maamuzi ambayo yaliamuliwa juu ya maisha yangu yasiyo sawa, hayo maamuzi fire, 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 fire. Sema leo ninabadilisha kila maamuzi yaliyoamuliwa na wakuu wa anga na wakuu wa giza na wakuu wa bahari juu ya maisha yangu. Hiyo maamuzi ya kifo cha mapema badilika. Hiyo maamuzi ya umaskini badilika. Hiyo maamuzi ya magonjwa badilika. Hiyo maamuzi ya umaskini badilika. Dakika 10 badilisha, badilisha sekunde 10, sio dakika 10, sekunde 10. Badilisha kila maamuzi ambao unaona yametokea na hayakupendezi. Paulo akasema, nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, sasa niko mtu mzima, ninafanya vitu kama mtu mzima. Badilisha kila maamuzi ambayo yamefanyika juu ya maisha yako. Unaweza ukabadilisha, unaweza ukabadilisha. Badilisha kila maamuzi. Maamuzi ya kuinamia wanadamu ndio nipate chakula, leo ninayabadilisha. Maamuzi ya omba omba, maamuzi ya kukaa kama sina chochote, maamuzi ya kutumikishwa wala hawaniheshimu, leo nayabadilisha. Maamuzi ya kuonekana mtu asiye na faida kwa jamii, mtu asiyefaa kwa jamii, mtu asiyefaa kwa kijiji, mtu asiyefaa kwa area, leo nayabadilisha. Mimi ni mtu mzima, ninatangaza from the village to the county, from the county to the nation, from the nation to the other nations. I declare I am a different person. I'll walk like a man. I'll do things like a man. I'll behave like a man. I'll speak like a man. I'll rise up like a man. Any crown over my head that I was born with, the crown of greatness, the crown of leadership, the crown of taking over the territory, I restore that crown. I restore that crown. I refine that crown with the fire of the Holy Ghost. And I declare, let it shine again. I will shine as a leader. I will walk like a leader. I'll do things as a leader. I'll speak as a leader. Any question that comes on my way, I will answer as a leader. I will take over the territory. I'll move to another territory and take them over. I'll move to another territory and take them. No territory will run out of my life. No territory will escape. I declare and decree, any place that I'll go, people will receive me. People will receive me. People of wealth, people of resources are waiting for me. They have been waiting for me. I'm coming. I am coming. 2026, I'm appearing. 2026, I'm coming. Full loaded with favor, full loaded with anointing, full loaded with the power of the Holy Ghost. I'm coming. Full loaded with the word of God. I'll shake the nations. I'll shake the kingdoms. I'll shake the Ukipewa sweet unatulia, ukipewa tamtamu unatulia, ukipewa biscuit unatulia. Mtu anaacha kupa pesa ya maana, maana wewe ni mtoto. Bora biscuit umepokea unatulia, bora sweet umepokea unatulia. Kataa. Sema kuanzia leo nimekataa, kuanzia leo nimekanusha. Mimi ni mtu mzima, ninataka mali ya watu wazima, ninataka vitu ya watu wazima, nataka vitu ya watu wakubwa, ninataka mali ya watu wakubwa. Watoto waendeshi magari, watoto waishi kwa nyumba nzuri ambao wamejenga wenyewe, watoto wanategemea watu. Waza kama mtu wa maana. I talk to your brain. In Jesus' mighty name. Amen, amen. Declare, my Father, my Father, by fire, by thunder. Sema nimekataa. Pesa ya utoto nimekataa. Mali ya utoto nimekataa. Mifano ya magari, mifano ya nyumba, vitu ya mifano mifano nimekataa. Ninataka nyumba. Mimi ni mtu mzima, ninataka shamba. Mimi ni mtu mzima, ninataka gari. Mimi ni mtu mzima, ninawaza kuinuliwa. Akaunti yangu ongezeka na pesa. Mimi ni mtu mzima, M-Pesa yangu jaa pesa, jaa pesa, jaa pesa, jaa pesa, mpaka ishindwe niweke kwa benki. Sema kwa jina la Yesu, shilingi 2 za utoto, pesa kidogo ya watoto, ninakataa. Ninawaza kama mtu mzima, ninafikiria kama mtu mzima aliye na pesa yangu, anayengoja nikomae. Leo ninakomaa by fire by thunder. Sema leo ninakomaa by fire by thunder. Kila mali iliyowekwa kwa ajili yangu 2026 ninatangaza kuanzia Januari, mali yote iliyowekwa kwa ajili yangu nikisha komaa, wiki ambayo imebaki ninatangaza ninakomaa, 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 ninakomaa. Sema roho kukomaa niangukie leo. Sema roho ukomavu nijae leo. Sema roho ukomavu jaa ndani mwangu. Sema kila uongozi ambao nafaa niongoze leo ninakomaa, leo ninakomaa, leo ninakomaa. Sema mahali pangu pa kazi kila madharau. Sema kwa nyumba kila madharau. Sema kwa kazi yangu kila madharau ambayo imenizoea leo tawanyika, leo scatter, leo scatter, leo scatter, leo scatter, leo scatter. Mimi si mtoto, nimekomaa. Mimi si mtoto, nimekomaa. Ninaweka vitu za watu wamekomaa kwa jina la Yesu. Anza kuwekeza, anza kuwekeza. Sekunde nimekupa 10. Ekeza vitu ya ukomavu, ekeza mambo ya ukomavu, ekeza pesa ya ukomavu, ekeza mali za ukomavu. Kataa mali ya utoto. And Paul wrote to the Corinthians, and Paul said, when I was a child, I spoke like a child, I understood like a child, I thought like a child. But when I became a man, I put away childish things. My Father, my God, every wicked things, every toy things, every images that I've been receiving, the images of a car, the images of a house, the images of money, the images of peace, the images of moving forward, the images of leadership, the images of great neighbor, I put them aside, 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 I put them aside. Ninaweka kando kila utoto, ninaweka kando kila utoto. Magari ya kuendesha kwa mikono ya utoto ninaiweka kando. Nataka gari ya kukaa ndani I have a way to walk in. I have a style to live. I have a purpose to accomplish in the name of the Lord. Kuna makusudi lazima nikayafikishe. Kuna maisha niishi, kuna pesa nikamate, kuna vitu nivitende, kuna watu nikaongoze. Nimechoka kuongoza watu wa kawaida, watu ambao wamesoma, watu ambao wana mali, wanakataa kuongozwa nami, wanasema mimi ni mtoto. Ninaweka kando kila utoto, ninaweka kando kila utoto, ninavaa utu uzima, maana mimi niko ndani ya Kristo, mimi ni kiumbe kipya. Ninaondoka kwa utoto, ninatoka mahali pa utoto, ninatangaza mahali na upeo mtu mzima, njoo kwa mikono yangu, ninatangaza mahali na upeo mtu mzima, njoo kwa maisha yangu, ninatangaza mahali na upeo mtu mzima, njoo kwa huduma huu, ninatangaza watu wanaoongozwa na watu wazima, njooni, milango imefunguka, ninafungua milango yote, ninatangaza njoo, natangaza njoo, natangaza njoo. Madaktari mko wapi? Natangaza njoo. Profesa mko wapi? Natangaza njoo. Watu wa maana mko wapi? Natangaza njoo. Wafanyabiashara wakubwa wanaongoza dunia mko wapi? Njoo. Ninaweka jina langu kwa rekodi ya watu wazima, ninaweka sura yangu kwa rekodi ya watu wazima, ninaweka nini hii kwa rekodi ya watu wazima, ninaweka mambo yangu kwa rekodi ya watu wazima. Ninahama katika utoto, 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 ninahama. Utoto ninahama, utoto nahama, roho ya utoto niache, roho ya utoto niache, roho ya kuguza pesa kidogo niache, roho ya kuguza pesa ovyo niache, roho ya kupewa sweet niache, hiyo roho ya kelele niache. I thought you were praying. Rokapakapapayata, leketetepaya, yakaparete, liketele orikapa, yakalabababa. I cry, I cry. I'll call upon the heavens. I call upon the earth to gather. I call upon the day to come with my blessings. I command the day when it comes. I command the sun when it rises. Oh, sun, when you rise, come with my prosperity. I'll shake out the evil man from the day that is approaching. I'll shake and I'll shake and remove each and every evil man, each and every evil woman, a wicked person that has prepared to curse the day. As the day approaches, I will command that man to catch fire and disappear in the name of the Lord. I thought you were praying.
Pesa za utoto nakataa, pesa za utoto nakataa, pesa za utoto
Oh.
nakataa, naita utajiri wangu, naita mali yangu,
Oh.
naita uzima wangu, natangaza, naita moto wangu, naita moto wangu.
Oh. I thought you were praying. Scatter any power. Zokatale baraka payanda. Liketete paraka payanda. Roketete parakapa. Yakatata. Riketeketete. Zokapareketepa. Yeketeribolira. Zokatalapa. My God. Oh my God. In Jesus' mighty name.
Kamata moto, malizika kwa jina la Yesu.
Someone said somewhere, if there's a man to pray, then there's God to answer. But if you don't have a man to pray, then you don't have God to answer. God answers prayers. Mungu jibu maombi. How? Let us run to another verse very quickly. The Bible says the Second Corinthians chapter number 5 and verse number That verse there, the Bible says, the old has gone away. Behold, everything has become new. Are you there? Are you there? Peter, do what you are supposed to do. The last part. The old has gone. Behold, everything has become new. Oh my God, I love the Lord. I love the Lord. I love the Lord.
Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come.
The old has gone, the new has come. Let us read the version of Peter. The old has gone and the new has come. Lift up your hand and declare, my Father,
My Father, everything that was done while I was young and it affected my life, today I command, go, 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 go.
everything that was done while I was young and it affected my life, today I command you, go, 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 go. Say with passion, anything that was done in my life when I was a child and is affecting me up today, you old thing, you old altar, you old powers, I command you, go.
Anything that was done in my life when I was a child and it's affecting me up to date, you old altar, you old powers, I command go.
Lift up your hand and declare, my Father, kila chochote kilichoumbwa kikajengwa kikakamilika kikatupwa kikatumwa kwa maisha yangu nikiwa mdogo na kimeniandama mpaka leo, kwa jina la Yesu ninakiandama na kukiamrisha, ondoka, ondoka.
My Father, kila chochote kilichoumbwa kikajengwa kikakamilika kikatupwa kikatumwa kwa maisha yangu nikiwa mdogo na kimeniandama mpaka leo, kwa jina la Yesu nakiandama na kukiamrisha, ondoka, ondoka.
Sema kila mpangilio iliyowekwa ndani ya maisha yangu ya miaka michache hapa duniani, ya umaskini hapa duniani, ya kutofaulu hapa duniani, ya kutoinuka hapa duniani, kila mpangilio uliotengenezwa nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu, nikazaliwa nayo nikiwa mtoto, nimewaza kama mtoto, nimefikiria kama mtoto, nimefahamu kama mtoto, nimetembea kama mtoto, nimeomba kama mtoto.
Kila mpangilio iliyowekwa ndani ya maisha yangu ya miaka michache hapa duniani, ya umaskini hapa duniani, ya kutofaulu hapa duniani, ya kutoinuka hapa duniani, kila mpangilio uliotengenezwa nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu, nikazaliwa nayo nikiwa mtoto, nimeanza kama mtoto, nimefikiria kama mtoto, nimefahamu kama mtoto, nimetembea kama mtoto, nimeomba kama mtoto.
Leo ninakomaa na ninaamrisha chochote kilichonigusa na kunikwamilia, scatter, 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 scatter.
Leo ninakomaa, naamrisha chochote kilichonigusa na kunikwamilia, scatter, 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 scatter.
Sema tawanyika. Sema mimi ni nabii wa maisha yangu, nimekuona leo hii.
Nabii wa maisha yangu, nimekuona leo hii, scatter, scatter.
Scatter, scatter. Sekunde 10 tawanya.
Tangaza
Wewe ndiye unajua maisha yako, unajua mahali unakwama, unajua mahali unatekwa nyara, unajua mahali unashikiliwa, unajua mahali huwezi songa, unajua mahali ambapo hauwezi inuka.
chochote ndani ya maisha yangu, unajua mahali
Ukijaribu unagongwa na nyundo, ukijaribu unafinywa, ukijaribu unapigwa.
Leo nakutangazia, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Scatter those powers.
Wewe roho unayekuja kupinga maisha yangu, roho unayepinga maendeleo ndani mwangu, wewe roho
Amrisha ya kale ya kuache.
wewe roho unayekuja ndani ya maisha yangu kuleta hukumu, kuleta kukwama mahali pamoja, wewe roho ya giza leo hii, nakutangazia leo hii, ondoka ndani mwangu, tawanyika kwa moto, tawanyika kwa moto, tawanyika kwa moto.
I talk to Gabriel. Command the all to go. Yeah. Kuna watu mnaishi lakini tabia haibadiliki.
Wewe mambo ya kale iliyofanywa ndani ya maisha yangu, wewe mambo ya kale iliyotolewa ndani ya maisha yangu, wewe mambo ya kale iliyotengenezwa ndani ya maisha yangu, iliyotolewa maisha yangu, kwamba nikasonga mbele.
Kuna watu mnaishi lakini kuna evil cycle. Evil cycle ni mambo ambayo yanajirudia rudia, yanatendeka leo tena yanatendeka siku nyingine. Una fail leo tena una fail siku nyingine.
Leo nakutangazia wewe roho ya giza ndani mwangu, wewe roho ya uovu ndani mwangu, nakutangazia waka moto, waka moto, waka moto,
Unakataliwa leo tena unakataliwa kesho. Unainuka leo unashuka. Unapokea pesa isongi. Hiyo ni cycle, evil cycle ambayo iliwekwa ukiwa mtoto na inakuandama kwa sababu umekataa kukomaa.
wewe cycle ya uovu ndani ya maisha yangu, wewe cycle ndani ya maisha yangu, leo nakutangazia leo hii, natangaza leo hii, tawanyika, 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 wewe cycle ya uovu ndani ya maisha yangu, wewe cycle ya uovu, wewe cycle ya uovu wewe cycle ya uovu kwenye maisha yangu, wewe cycle ya uovu iliyofanywa kutoka ndani ya maisha yangu, ya kwamba siwezi kupata pesa, ya kwamba siwezi pesa, ya kwamba siwezi pesa, ya kwamba
But leo unaweza amrisha na ukakata hizo pingu ukaondoka nayo. Yeah, that is the way. That's the way to go. Hiyo ndio njia ya kwenda, hiyo ndio njia ya kuondoka, hiyo ndio njia ya kufaulu. Scatter any forces of darkness, any evil cycle, anything that is happening to my life continuously coming again and again. I break and I come out. I break and I come out. You evil altar, you evil cycle, you evil Sema wewe unaongea kama mtoto, wewe una utoto mwingi, wewe una mchezo wa utoto, wacha utoto. Wanasema kwa sababu una tabia ya kitoto imekukamata tangu kitambo. Vunja hiyo mipaka, ondoka ndani. Break that altar. Command the old to go. Command the old to go. You must grow. We must mature. Lazima tukomae. Kuna wamama mmekataa kukomaa. Break that cycle. Kuna wanaume mmekataa kukomaa. Break that cycle. Break and come out. Command the old to go. Amrisha kale iende. Amrisha kale iende. Amrisha kale iende. Kataa kuwaza kama mtoto. Kataa kufanya vitu kama mtoto. Kataa kutenda kama mtoto. Kataa kufikiria kama mtoto. Mtoto anategemea watu. Wewe mtegemee Mungu. Mtu aliyekomaa anajiamini. Mtoto ajiamini, anaamini wazazi, lakini mtu aliyekomaa anajiamini. You cannot fight the good fight of faith if you don't believe in yourself as a child of God. Yes, I am a winner. Yes, I'm moving forward. Yes, I can do great things. Yes, I can achieve.
Ndani ya maisha yangu, wewe roho ya utoto wewe roho ya utoto wewe roho ya utoto ndani ya maisha yangu, wewe roho ya utoto, wewe roho ya utoto ndani ya maisha yangu, roho ya utoto, wewe roho ya utoto ndani ya maisha yangu, leo ndani ya maisha yangu,
I can achieve. I can achieve. I can achieve. I can achieve. Ni mimi naweza. Ni mimi naweza. Hiyo naweza nikaibeba mwenyewe. Hiyo naweza nikaifanya mwenyewe. Hiyo naweza nikaiamrisha mwenyewe na itasimama. Biashara yangu haitashuka, itapanda kila siku, itapanda. Kanisa langu halitaanguka, kila siku itajaa.
leo nakataa biashara za
I think like a man. I think like a man. I am a grown up. I fight like a man. I am a grown up. I walk like a man. I am grown up. I do things like a man. I am grown up. I got resources of a right man. I am grown up man. Yes, I declare I am a grown up.
Ndani ya maisha anga langu leo nakutangazia, waka moto, malizika, malizika, malizika. Wewe utoto ambao umenikwamilia muda mrefu, umenifuata kwenye ndoa, umenifuata kwenye biashara, umenifuata kwenye maisha, wewe utoto ndani mwangu leo nakutangazia, ondoka kwangu, ondoka kwangu, sivuki na wewe, sisongi na wewe.
Hey!
Roho ya utoto nakataa, natangaza na komaa, natangaza leo na komaa, natangaza leo na komaa, natangaza leo na komaa, kwenye pesa na komaa, kwenye mali na komaa, kwenye ndoa na komaa, natangaza leo na komaa, natangaza leo hii, natangaza leo hii, utoto nakataa, roho ya utoto nakataa, roho ya utoto nakataa, roho ya utoto nakataa,
Mtoto mdogo ukimpata shilingi 50 inamtosha, 20 inamtosha, shilingi 10 inamtosha. Mnyime mtoto pesa, mpe switi inamtosha. Oh. I refuse to be a child. I am a grown up.
leo nakataa, leo nakataa,
I cry for my possession.
leo nakataa, nakataa, nakataa utoto, nakataa utoto,
I cry for my wealth. I cry for my resources. Where are my resources?
nataka pesa zangu, nataka mali yangu, nataka utajiri wangu, nataka pesa zangu, nataka mali yangu, nataka utajiri wangu, nataka leo utajiri wangu, mipaka yangu haitalindwa, nalinda mipaka yangu mwenyewe, mipaka yangu haitapanuliwa, naipanua mwenyewe, natangaza mipaka yangu, natangaza mipaka yangu, nailinda
Mtu mzima analinda mipaka yake, mtoto analindiwa mipaka. Nimekataa mipaka yangu haitalindwa, nitailinda mwenyewe, haitapanuliwa, nitaipanua mwenyewe. Mtoto anangoja kusaidiwa. Mimi nainuka, ninajisaidia mwenyewe.
nailinda mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza leo hii nailinda mwenyewe. I take full responsibility of my life in the name of Jesus Christ. Full responsibility in the name of Jesus Christ. Nobody shall be responsible on my behalf in the name of Jesus Christ. I refuse any power, any power, any force fighting me, any power, any force fighting me, any power fighting me, any force, power of darkness.
I command new territories. I command new territories. I command new territories to come on my way. I command new cars. I command new lands. I command new vehicles. I command new members. I command prosperity. I command new churches to be launched and to be open. New churches to take over the territories that are coming from this place. I command new members, mature people, people who understand what they are doing, people of valor, people of resources, people of high order in the political arena. I command them to allocate. I command them to allocate us. I command them to come in this house. I command them to be members of this sanctuary.
Ngome za uovu leo kamata moto, waka moto ndani mwangu, waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukomaa fuatana na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
I speak new convoy, new convoy of new vehicles.
Natangaza roho ya kukomaa.
When we are going to preach, Lord, next time when we go to Ramula, we'll not go with 3 vehicles. We will go with more than 3 vehicles. We will go with 10 vehicles. The convoy of vehicles will land in that land. We subdue Of faith. Oh, how I love this. The principle that Paul is telling Timothy, kanuni ambaye Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba pigana vita vizuri vya imani. Even the witches that are fighting you, they are fighting the battle, they are fighting the battle of faith. They are waging the battle of faith. Wacha wanapiga vita ni imani. Kuna mchawi hajawahi kukuona, lakini once amepelekewa picha, anaamini kwamba atakuangusha. Sasa unataka namna gani? Nataka kufe. Akufe na miaka ngapi? 42. Ako na ngapi sasa hivi? Ako na 39. Imetendeka, enda. Weka sadaka hapa, enda. Ukifika miaka 42 nakufa. So they are working by faith. They don't work because they've seen. Ni picha anaangalia hivi na anatuma roho ya kifo. Ukiwa na 44 kufa. Na inatendeka. So Paulo anamwambia Timotheo mambo ambayo yapo. Paulo anamwambia Timotheo kwa sababu vitu vinavyo, anamwambia mambo yenye ukweli. Anamwambia mambo ambayo yapo ni ya ukweli. Na inafanyika. Amen. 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 That's number 2. Number 3. Number 3. Number 3. Number 3, you need to understand and know the secret of commanding things. Unahitaji kufahamu na kujua siri ya kuamrisha vitu. Genesis chapter number 1 verses number 26. The Bible says, and God said, let us make a man in our own image. And then when you go to verses number 27 and 28, God blessed a man. And the Bible says, and he told a man, multiply and increase and fill the earth and subdue. The heavens are under you. The earth is under your power. The sea is under your power. You need to understand the power and authority of commanding. If you don't understand that, but you don't fight the good fight of faith. Good fight of faith, you need to understand it. You need to understand the power of commanding or the authority of commanding. Now, the person who is raising the scripture, give me the scripture, the book of Psalms 121, and give me verse number 6. Psalms 121, give me verse number 6. Psalms 121, give me verse number 6. Peter, Psalms 121 and verses number 6. These people are too slow. You are destroying my time.
Jua halitadhuru mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Jua halitakudhuru mchana wala mwezi wakati wa usiku. Now let us listen to Kiingereza. You are joking. You need to understand the authority of commanding things. We have people you are failing during the day. You need to understand there is something somewhere at the evil altar commanding you to fail during the day. So when the day comes, you fail. Mimi hakuna siku na nakwambia, hakuna siku nitalala kama wewe. Because there's something that I know. Kuna siku nitalala kama wewe. There's something that I know you don't know. The sun shall not strike you by day, nor the moon by night. When you see this statement, now let me talk to Waingereza kwanza and then we come to Africa. When you see this statement that is talking about the sun will not strike you, it means the sun strikes. The writer of this book is telling us the sun will not smite you. It means ya kwamba jua linapiga. Kiswahili nimesema kupiga hapa nimesema namna gani? Kudumu. Hudhuru. Inamaanisha jua hudhuru. As long unaona mimea inamea shambani na haiwezi kufanya vizuri bila jua. Let me tell you what you don't know. Kila kitu ambacho Mungu aliumba, kuna watu ambao wanajua kukitumia kuumiza maisha yako. Number one ni
Ni jua. Namba 2 ni mvua. Namba 3 ni radi. Kuna watu mnaogopa radi sana, lightning ikifanya hivi, mimi huwezi nipata kwa ujinga kama huo. Kuna watu mnaogopa bahari. Ukiona bahari imeshika hivi, maji yameshika hivi, unasikia mtu nakimbia niogope bahari. Kuna watu mnaogopa milima. Kuna watu mnaogopa mvua. Kuna watu mnaogopa upepo. Kuna watu mnaogopa mvua ya mawe. Mimi nimezaliwa katika watu ambao wanaweza tuma mvua ya mawe. Tulikuwa naongea siku nyingine na Elizabeth, nikagundua kwamba watu wangu waliambia akajikuta kuna Elizabeth. Elizabeth alijikuta kwa familia yetu bila ruhusa, anatakana alipe. They can command hailstorms. Mvua ya mawe. You need to understand. If you don't understand, you'll fight, utapigana vita ambavyo havina mazao. But ukielewa utapigana vita vyenye viko na mazao. Mwandishi hapa anatuambia kwamba the sun shall not strike you by day. Watu ambao mnaendesha bodaboda, how I wish kwamba ningekuwa nazungumzia watu wa bodaboda, ningewaambia siri. Watu wa bodaboda, unaweza kaa kwa bodaboda na ukauke kwa bodaboda kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kuna mtu ako next kwako anabeba watu, analeta, anashukisha, anarudi na mwingine, anatoka kule na mwingine, tena anarudi na mwingine, tena anatoka kule na mwingine, tena anarudi na mwingine, tena anatoka kule na mwingine, tena anarudi na mwingine, lakini wewe hauna chochote. Wewe umekaukia pale, ni mdomo unapanuanga mkubwa hivi, alafu unatupa hivi, pumzi inaruka. Because somebody who understand, mtu ambaye anaelewa, ameongelesha jua kinyume chako, na jua lina deal na wewe. Wafanyabiashara wengi, mbadilishe biashara yenu, mwanze kuifanya usiku. Kama mtaifanya usiku, na pia kwa usiku nakuja hapa. Kama mtaifanya biashara yenu usiku, basi ujue kwamba kuna mtu anaweza amuru biashara yako. Ndio maana mnajiitanga jua. Niliambia mke wangu, siku utajiita jua kali ndio utakuwa umekwisha. Watu wa jua kali, kujeni msalimie mkutano. Mnatoka kule mnapanguza manguo mnatoka. Watu wa jua kali. Nilimwambia siku utajiita jua kali ndio utakwisha. Steven, siku utaingia kwa chama ya watu wa jua kali. Kama uko ndani ni sawa, endelea kaa ndani, tutaonana hapo hapo mbele penye tunaenda hapo ndio tutaonania. Utakuja kugundua kwamba you are working like an ant. Unafanya kazi kama mchwa. But okoko hafanyi kazi kama mchwa, lakini okoko ana consume kuliko wewe, na bado anapata, na wewe unasanyasanya na uyuni, kwa sababu wewe ni jua kali. So ukiwa jua kali utakuwa tu jua kali. Elewa sheria ya kuamuru vitu. One of the reason of waking up early in the morning is to command the day. Unanisikia kweli? Sababu moja ya kuamka mapema asubuhi ni kufanya nini? Kuiamuru siku. Nitakuja hapo siku nyingine, lakini si nikupe tu hii mstari, wewe uende nao, tutakutana siku nyingine. Kama vile nilikupatia mstari wa
Fight the good fight of faith. Na nimekuja tena. Tena hii nitakuja tena. In the book of Job chapter number 38, wakati Ayubu alikuwa amelalamika na Mungu, amemwambia Mungu vile amemtesa, amemwambia Mungu vile hampendi, amemwambia Mungu vile anakuwa maskini na anaona watenda dhambi na wanakuwa matajiri, watenda dhambi wanaendesha gari. Niliwaambia ukiona mtenda dhambi akiendesha gari nzito na wewe mtu ambaye umeokoka unaendesha gari ambalo linaenda ni kama linaenda mbele, kama limesimama mahali pamoja, yaani unapakwa mafuta. Paul, ina nini? Misi. Iko na misi. Yaani unakanyaga mafuta inaenda misi, misi nashika kidogo inastuka hivi, tena inaanza kwenda misi. Thank you very much, Paul. Ukiona wewe umeokoka unaendesha gari yenye iko na misi na watu wenye hawajaokoka na kupita ni kama ndege imepita kwa nyasi. Jana tulikuwa tukiendesha na gari mama, tukatoka mahali nilienda matanga mbali sana. Niwaambia mama ya babangu akiwa alikufa, nilienda matanga kwake. Ni Sondumerio alafu unaingia, Sondumerio alafu unaingia. Yule mama niliona alitoka nje. So kule nilikuwa kwa matanga, nikatoka nikakuja kwa crusade. So tulitoka kule na gari na mama, tukapita gari ingine ilikuwa imesimama kwa njia TX Bichi. Sasa ni jamaa amesimama kwa barabara, ni kwa junction pale njia. So nilipokuja nikaingia, nikaangalia, nikaona ni mama ndani. Ni mwanamke na nywele ametengeneza nywele hivi ndani ya TX. Niliuliza mke wangu, kwani huyu mama alizaliwa asubuhi ama alizaliwa mchana? Mke wangu akaniambia, si ulikuwa kwa gari? Mke wangu akaniambia alizaliwa tu. Nikamwambia Mungu wake hautatoka. Ukiona mtu wa kawaida, mimi nakwambia, and I tell you practical things. Ukiona mtu wa kawaida ambaye hampendi Mungu na hamjui Mungu Peter, anaishi maisha mazuri na wewe unaishi maisha mabaya. Endelea kuja Morning Glory usikose. Kuna message about you. Elizabeth aliniuliza swali siku moja, nikamjibu juu juu. Sasa hapo ndio tutazungumza ndani, tutasoma maandiko na wewe kabisa na nitakuchokora. Ukiona mtu asiyeokoka anaishi maisha mazuri kuliko wewe, usiwahi laumu Mungu, wewe ndio una makosa. Mimi nimekaa na Mungu kwa muda mchache, nimekaa na Mungu. Let me tell us the truth, nimekuja kugundua kwamba sisi ndio tunataka kuishi maisha yenye tunaishi ndani. Wale watu, sikiza kwamba shetani ambao unasema na mali aliumbwa na Mungu. So kama watu wanaweza abudu shetani aliyeumbwa na Mungu na wapatie mali, na wewe unaniambia unaabudu Mungu. Sasa wewe na wao nani mwenye anaabudu Mungu? Ni wao. Wewe hauabudu Mungu. Ukweli wewe hauabudu Mungu. Nakwambia ukweli. Hiyo siku tutasoma naye maandiko mpaka nitakuweka sawa. Wewe hakuna Mungu unaabudu, wewe ndio unaabudu shetani. Kwa sababu kama shetani aliumbwa na Mungu, Amos anaweza kuwa na mali kuliko muumba wake. Yeah? Shetani aliumbwa na Mungu, hakuwa na mali kuliko Mungu mwenye alimuumba. I am a servant of God. Najua inakuchoma. I am a servant of God. Najua inakunyorosha. I am a servant of God. Najua inakurekebisha. There is something we are missing to understand. There is something we need to know. There is something we need to know. Brethren, watu wa Mungu, kuna kitu tunataka tujue. Peter Juma, kuna kitu tunataka tujue chenye hatujui. A servant of God, but the sun is striking me. I don't understand the power of commanding. I don't understand the power of commanding. I don't understand the power of commanding. Yaani mtu anaamuru mahali anasema kwamba mumeona kwa deliverance ikitendeka hapa several times, kwa deliverance afanyika hapa, mtu anasema kwamba hiyo kijiji mimi ndo natawala. Anasema unataka kuinua huyu mtu kama nani? Na hiyo kijiji mimi ndo natawala. Nani alimpea utawala? Nani alimpea utawala? Swali naulizanga, ni nani alimpea utawala?
Au mnataka siku moja nikifanya deliverance nimuulize nani alikupea utawala? Sasa nyinyi msikie. Shida si Mungu, shida ni wewe. Rudi. Shida, Mungu hana makosa. Wacha kulialia. Kuja kwa Morning Glory na kuonyesha vile unalialia. Na jamaa mmoja akaandika kwa Biblia, akaandika kurekebisha kitu. Wacha kulialia, unalilia nani? Mungu hana tatizo, wewe ndio una shida. Nikusaidia haraka uelewe kabla hatujafika hiyo siku. Jona, Biblia inasema Jona, neno la Bwana likuja kwa Jona kwamba amka mwana wa Mitai, amka uende katika ule mji mkubwa uitao Ninawi, uende ukahubiri watu wa Ninawi Injili ili ya kwamba waokoke. Waambie kwamba zimebaki siku 40 na namaliza ule mji. Biblia inasema kwamba Jona akaamua kwenda kwa biashara, business, kwa jua kali. Alipoamua kwenda kwa jua kali, Mungu akamwacha. Mungu alipomwacha kikamharibikia akiwa amelala kwa first class. Kwa meli kwa first class, alienda chumba cha ndani, hiyo inaitwa first class. Yaani unajua meli, nitumie mfano kwa hii box tu, hii box. Meli unajua ukiona ikipita hivi kuna kiwango chenye kinakuanga ndani ya maji na kuna kiwango chenye wewe unaona juu, lakini kile cha ndani hauoni. Sasa kile cha ndani ndio inaitwa first class. Yaani unalala kwa chumba ambacho kiko ndani ya maji lakini unapumua, na wengine wako huko juu. Sasa huko ndio alienda kujificha kwa sababu alikuwa na pesa mzuri. Wajamaa wakasumbuka akasumbuka mpaka wakaanza kutafuta kuna mtu hapa, wakaenda kutafuta wakamtoa hapo, wakamwambia bwana amka, tumetafuta vyumba zote, kila mtu anaomba kule, ni wewe peke yako ndio hujaenda kuomba. Hebu tuambie unatoka wapi na unafanya kazi gani? Unaenda kuleta nini? Miraa? Akasema siendi kuleta miraa, mimi nafanyaga biashara kawaida, lakini kando na hiyo mimi nakuanga servant of God. Wale jamaa wakaelewa kama wewe ni servant of God ndio analeta shida hapa. Unanipata vizuri? So kuna uwezekano unaweza kuwa unafinywa, lakini kwa sababu umekataa kufanya kile Mungu anataka ufanye. Yeah. Kuna watu mnafinywa kwa sababu umegaidi, hautaki kufanya kile Mungu anataka ufanye. Unabishana na Mungu. Umelala kwa first class, unasema maisha ni raha, tutaonana na Mungu baadaye. Utafinywa ndugu, nyama itaisha mpaka kwa mfupa. Dada, utafinywa. Mungu si mchezo, litakutandika jua. Kuna watu mmeokoka, lakini unashangaa kwamba ikifika usiku hamna amani. Mwezi inashughulika na wewe. Once inafika usiku tu, mwezi inashughulika na wewe. Una mtu hata uombe namna gani, hata ujaribu kuomba, usiku wako unakuanga mrefu. Ndio utaota nightmares, ndio utakimbizwa, ndio utaruka mitaro, ndio utapanda, utajikuta uko kwa miti juu. Vile ulipandanga mti haukuona, lakini unajikutanga kwa mti juu. Na branch yenye umekalia unasikia inaanza kufanya ka ka ka. Understand the law of commanding things. Command things. There's no day. Hakuna siku. Jua linaashiria siku. Hakuna siku, hakuna siku. So kazi yako ni kuamuru kwamba hakuna siku. Yaani unaishi kusema hakuna siku. Imagine unaweza kuwekea mipaka kwamba ukufe ukiwa na miaka 30. Wakaona umefika miaka 35. Wakashangaa kwa nini huyu amefika miaka 35 na tulisema akufe na miaka 30. Because ulijua sheria ya kuamuru. Waliamuru na wewe pia ukaamuru. You will not understand me for now, but you will understand me later. Biblia inasema jua halitakudhuru mchana. Hakuna madhara. Watu wenye wanavunjwanga na magari kwa barabara, hao watu wenye wanapata ajali mchana. Mtu amelala vizuri, ameamka vizuri, amevaa, anaenda safari, hata mwingine ameomba na anapata ajali. Huyo ni mtu ambaye jua lilishughulika na yeye, maana mtu aliamuru mahali na akasema, na watakapokuwa Ile safari asifike, arudi akiwa kiwete, alazwe kwa hospitali zaidi ya miezi 6 kwa koma, alafu akitoka awe kiwete. Ni jua. Ndio maana unasafiri kuanzia asubuhi. Watu ambao unasikianga wamekufa usiku, mtu alilala vizuri, lakini wakati ilifika asubuhi akawa huyo mtu hayuko tena, kama rafiki wa Steve. Mchana ametembea, watu wakimwona akipiga story, hata kaambia wengine, bwana Christmas ino mwagia ushina, Christmas ino mafyakwena, Christmas ino balenge na kugenda butere bwana. Unende hoteli hii betsa butere hano na Christmas ino bwana mpaka Kenya kwakane, sanya sanya wapo siwakane, na akalala na akaamuka amekufa. Wala mwezi wakati wa usiku. Jua linadhuru mchana kwa sababu kuna watu wanaabudu jua, na watu wanaoabudu jua, kuna kijana ambao shetani alimuweka huko juu, anaitwa the Prince of Sun. Yule kijana ndiye anasimamia jua na nguvu za jua. Huyo jua, kuna dini, kwa sababu tuko online, vitu zingine hatuwezi zungumza, tunakuwa limited. Kuna dini moja ambayo inajua kutumia jua na mwezi. Nao wakifungua biashara, wakikuja ufungue biashara mahali penye unauza, ukipata umetoboa katikati yao, you know the power of commanding.
Amen.
Kama haujui nguvu za kucommand, huwezi enda popote. Wakati wa watu wana consult the Prince of Sun na wanamtuma na wanaweka picha yako au majina yako, wanamtuma kuja kaushe biashara yako. Aki unaweza fungua biashara na ukae pale na ukae pale, ikifika wakati jua limeenda limeingia, ndio customers wanaanza kuingia. Ukiuliza wafanyabiashara watakwambia kuna siku nyingine naweza fungua nisiuze, lakini kufika saa 12 jua likitua watu wanamiminika mpaka nashangaa, kwani sifungi? Mpaka anafunga milango hivi, anasikia mtu tena anagonga, anasema, nisaidie hapo unga, nipatie hapo mafuta, nipatie hapo sukari. Na ulikuwanga wapi? Kutoka asubuhi jua lilipotoka hakuna customer, ni kupiga story. Kama hakuna mtu wa kupiga naye story, unalala kwa kaunta. Anaamka anaangalia, anaangalia, anapata kaimati zinamwangalia, maziwa inamwangalia, paka kama amevuka paka, anaona paka inapita tena inarudi, miau. Hakuna mtu. Akiona watu ni watu wanakuja, anasimama karibu na mlango wake wa duka, anafikiri wanaingia, wanapiga story, wakishamaliza wanasalimiana, huyu anaenda huku, mwingine anaenda huku. Najua wakati linatua, basi ndio watu wanakuja. Mwingine anapigiwa simu usiku, anaambiwa umefunga? Anasema ndio nimefunga tu, nimetoka nimefika. Aki tafadhali kama unaweza rudi. Aki kuna kitu nilikuwa nataka kama unaweza rudi. Tafadhali nakuomba, aki tafadhali, tafadhali nakuomba, nakuomba. Anaporudi anapata ametumia bodaboda shilingi 100 kutoka kwenye amekuwa kurudi, na anafungua na huyo anamwambia nilikuwa nataka unikopeshe vitu ya shilingi 1000. Na simu yenye alipiga ilikuwa serious, ni kama ako na pesa. Nataka mrudi. Sasa huyu anafikiria nirudi tena, rudi ya 100, shilingi 200 zinaenda kwa barabara. Mtu anataka vitu ya deni shilingi 1000. Usipojua sheria ya kuamuru, bwana, utaishi kwa maisha ya kuhangaika. Utaishi kwa maisha ya kuhangaika. Na hapo ndipo mnafikanga mahali nikupatie tu, alafu nitakuja siku nyingine. Hapo ndipo mnafikanga wakati ambapo mnaanza kulalamika.
Nipatie Psalm 73. Psalm 73. Give me verse number 2, 3. Psalm 73. Nitakuja full. Hapana kupatia short short, but I'll come full. Anzia verse number 1. Hakika Mungu ni mwema kwa Waisraeli na wale ambao mioyo yao ni safi. Twende verse number 2. Umesikia, kwa wale ambao mioyo yao ni safi. Bali kwangu mimi miguu yangu ilikuwa karibu kuteleza, nilikuwa karibu mguu wangu kuachia usiposimama. Yaani mwandishi anasema, lakini kwangu Mungu ni mwema kwa walio safi moyoni, lakini kwangu kuna shida moja, mguu wangu ulikuwa kidogo tu ungeteleza, karibu ninge backslide, karibu ningerudi nyuma. Nini ingesababisha mtu arudi nyuma? Kuja kwanza uone, nipe verse number 3. Kwa maana niliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoona kufanikiwa kwa waovu. Nyingine nitamalizia siku nyingine. Yaani nakuonyesha, nitakuja siku nyingine, hiyo nakuonyesha. Yaani mtu anafanya mabaya lakini anafanikiwa tu. Mtu hata ombi lakini anafanikiwa. Anakuja anafungua duka na anaanza, bwana mwiduka mumwe mwa amalayi. Witsire sikhale, witsire khale mpaka khufungula kata eshilokhusia khutalano kata mwana khwitsa khwenya khwasole khwenyanga yakhachaka khwenya khwasole. Na anafungua tu hivi, anapofungua unaona watu wanaanza kuingia. Wewe ulikuja ukapiga magoti ukaomba. Ukachukua anointing oil ukapaka kwa shelves, ukapaka kwa milango, ukamwaga ingine hapo chini. Haujauza. Lakini mtu mmoja anakuja anafungua tu milango hivi, hata hajaomba, unaona watu wanaanza kumiminika. Uko na kitu fulani? Naomba uniwekee kitu fulani, ina toto inakuja ngapi? Na unajua shetani anafanyanga mpaka masikio yako isikie kile jirani anauza. Toto linakuja ngapi? Unasikia anasema, unajua duka la kawaida hili ukiuzia mtu mmoja na kupiga budget shilingi 6,000, unasikianga ni siku unaweza kufunga milango na uende nyumbani. Unasikia anasema inakuja shilingi 6,000, si nilikuwa nataka ifike 7,500. Haya, uko na nini ingine? Na sijakuona umechukua kifagio. Aya, weka hapo fagio tatu. Imefika ngapi? Bado. Uko na nini ingine? Besi, chukua hata besi, aweka hapo. Nini ingine? Na uko na hii jaki imetoka, weka hapo. Na wewe uko hapo mpaka jaki umehang nje ya dirisha. Umehang jaki nje ya dirisha mpaka kwa mlango umeinama hivi. Mpaka unatoka unazigonga sipige kelele huyo asikie. Ageuka aseme nipatie, kuna kitu nauza uza. Uko na ndoo? Anasema ndoo sina. Anasema na sasa nitapata namna gani? Nataka ujaze hapo. Anasema naweza enda kuletea kwa duka lingine. Aya, enda piga simu, anasema niletee ndoo. Hata unacheka nini? Niletee ndoo tatu huko, kuna customer anataka. Na zako umeangisha kwa mlango hapo. Hata unagonga gonga sipige kelele huyo asikie. Unafika mahali unamwonea wivu, unaanza kusema watu wanatumianga madawa, watu watumianga kamuti. Na wewe unatumia nini? Huyu ndugu jana akanipendeza na kitu moja, akasema kwa mkutano, akasema kwamba wachana na hiyo madawa yako. Madawa haiwezi funika biashara yako. Yesu ndiye anafunika biashara, sio madawa. Ulipokuwa unazungumza na hii na hii ilikuwa inanisumbua. Sasa nikaona kweli tunaoneanga hawa watu wivu kwa sababu wanajivuna, wanatumia madawa. Na wewe sasa madawa na Kristo nani mkubwa? Na mbona hauna customer? Yule wa madawa kuna customer. Utanichukia, lakini mimi nitakwambia ukweli. Mbona wewe hauna customer, lakini yule wa madawa anakuwa na nini? Na customer. Ni kwa sababu yule wa madawa ni mwaminifu kwa madawa, lakini wewe si mwaminifu kwa Kristo. Mimi nawaambia ukweli. Na watu kama huyu anaenda kwa shule mwenzake anapata imeshika na hajaokoka, hata hana haja na mambo ya Mungu, na anakujanga kanisani asubuhi, Unaambiwa akifungua macho anapata kimekauka. Lakini akienda kwa shule mwenzake anapata watoto wamejaa, darasa zote zimejaa. Mpaka anakuwa tempted, wanaenda nakaa na mwingine anamuuliza, na fulani anakufanyaje? Anamdanganya. Anaambia fulani alichinja kondoo alipokuwa anaingiza shule yake, alichinja kondoo, wakazika kichwa cha kondoo kwa geti ya shule. Ndio maana watoto wamejaa. Mpaka anakuwa tempted na anamsikilia vibaya. Tutakuja hiyo siku tutazungumzia hapo pale. Unamsikilia vibaya, yeye alichinja kondoo akazika kichwa kwa sababu aliambiwa. Na wewe chenye unaambiwa unakifanya. Unagundua kwamba wewe chenye unaambiwa haukifanyi, lakini unataka maneno za ajabu, haiwezi. Acha niwaambie ukweli, mnapenda kuchukia watu wa nje, mnapenda kuwachukia. Hiyo ninajaribu, lakini nitakuja tu nitaongea hiyo mstari peke yake, na nitakuonyesha vile watu ambao ni watenda dhambi vile wanavyofanikiwa faith, na nyinyi hamna lolote. Mpaka hiyo siku nitakwambia, nikishamaliza ninakwambia kama unataka namba za devil worshiper nikupatie, za Illuminati nikupee, za uganga, watu waganga wako kwa hii mji, naweza kukutuma uwe client wao, na uende kule na uniulize kunihusu. They know me better. Hakuna haja. If you listen, I'm talking about fighting the good fight. Now fighting the good fight, you talk about protecting your soul, activating and protecting soul yako. Na nikaanza na kitabu cha Deuteronomy, nikasema kitabu cha Deuteronomy, Mungu anaambia, anaongea kupitia Musa, anasema and you shall love the Lord with all of your heart, with all of your soul and with all of your might. Lakini sisi hatumpendi Mungu, tunadanganya, sisi ni waongo, wakora. Tunataka Mungu atubariki lakini hatumpendi. Niongee kwa kama bei hajarudi. Kama hajarudi ama amerudi. Wewe unaweza pea bei shilingi 10,000, uko na shilingi 50,000, unaweza pea bei shilingi 10,000 kama kusikii. Utoe tu shilingi 10,000 uhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, shika. Ongea Steve anakuangalia sasa, Steve anaangalia amekasirika. Unaweza? Hata Steve unajua huwezi. Amesema hata Steve unajua huwezi. Mimi nataka niwaonyeshe hawa ni wanadamu wa kawaida. Nataka niwaonyeshe how you are just making God to be unfair. Mnafanya Mungu kuonekana kwamba Mungu si fair, na Mungu ni fair. Mungu ni fair. Wache mchezo. Mungu ni fair. God cannot give you when you're not worshiping him, when you don't love God. He cannot. He cannot. Wale watu waovu wanapewa kwa sababu wanamaanisha. Mtu kama anaambiwa toa mke wake anatoa. Tena mnaenda kwa matanga anawalisha properly. Anaenda anasimama kando mke wake kidogo na mwangalia anasema, lakini sawa, ni sawa tu. Ni sawa, ishafanyika, ni sawa. Ni sawa. Na anaangalia watu wenye wamekuja na wanaenda nauliza catering ni wale wamekula kweli. Anaambia mtu wa catering endea wale enda kule. Unaona the end of the service anakuja anasema ah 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 ah, anaweza songea mpaka mara sita kama bado anaongea neno halitoki. Anasema wageni wote, kabla hatujaanza, hujakuja kukaa hapa, ukikuja unaenda katika kile chumba kidogo kutangulia uende ukule. Ukishamaliza kukula ndio sasa ukuje ukae kwa matanga. Na mwenye amekufiwa amekaa hapo na macho nne ya black. Siku hizi wamesaidiwa na macho nne ya black. Kama mtu anaitishwa mtoto anatoa faithfully, ama ni aje bwana? Alafu vitu anapewa. Lakini wewe hata kama mtoto wako kumwamsha tu mtoto wako kumwambia umeomba, amuka uombe, amuka ni masaa kuomba, amuka uombe. Hiyo peke yake hauwezi. Hauwezi. Unaomba mtoto anaruka anacheza, unaomba mtoto anapiga story, unaomba mtoto anafanya vitu zake. Tukiambia mtoto, tukikuja tukiambia mtoto tuombe, unataka kula chakula, maombi yenye mtoto anajua ni oh God bless the food as we take. Amen. Sasa yule ambaye amegraduate anaongeza in Jesus name, amen. Kuna hata wanawake wakubwa tu hapa, wanawake wazima wako hapa, Na miaka 20, 30 hapa. Lakini ukienda kwao utasikia, "Oh God, bless this food before you eat in Jesus name. Amen." Maombi yenye ulifunzwa nursery. Kweli kabisa huo si Mungu, maana alikosea ni watu. Yaani mimi nashangaa na hawa watu. Yaani mimi nashangaa. Waendelea kushangaa, waendelea kushangaa. Endelea tu kushangaa. Maandiko nasema watu mna backslide kwa sababu hiyo. Maandiko nasema mimi kwa Mungu wangu nilikuwa ninateleza, nilikuwa nimetoka kwa njia. Kwa nini? Alikuwa anateleza natoka kwa njia na backslide kwa sababu ya kuona mtu ambaye hampendi Mungu, hamjui Mungu, hamwabudu Mungu, amefanikiwa na yeye hana. Some of you, you don't know me. Muulize yule Mary, atawaambia hapo kwa kona penye anaandikia notes hapo. Kuna siku nyingine tulikuwa kwa ibada, wewe kwa bado hujakuja. Kuna siku nyingine tulikuwa kwa ibada na Paul akawa kwa corridor nyingine mahali. Na hiyo siku Paul hakukuwa. Mary alikuwa kwa ibada, nikamwambia Mary, wewe waambie Paul aende atafute duka kubwa atoke kwa ile corridor. Unakumbuka ama ulisahau? Kwa nini watu watenda dhambi wakuwe na maduka, lakini watu ambao wameokoka mnakaa kwa corridor? Unaimbia hapo, Bwana ni mchunga wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa tu chunga, unaweza backslide, unaweza rudi nyuma vizuri sana. Roho ya kurudisha watu nyuma inarudisha wakati wanaona mtu mtenda dhambi anafanikiwa na wao washika Mungu hawafanikiwi. Nimeona wachungaji ambao wamebackslide wakaamua kwenda kutafuta nao pia nguvu za giza ili ya kwamba makanisa yawe ya watu, kwa sababu hawataki kumpenda Mungu, hawataki kuomba, hawajui sheria ya kuamuru mazingira, sheria ya kuamuru vitu vifanye kazi. Kwa sababu hawajui hiyo sheria, wakaenda pia nao wakatumia nguvu. Mchungaji bwana, nisaidie bwana, ulifanyaje ndio bwana uko na watu? Niliua mtoto wa miaka 6, nilituma majamaa wakaoka niletea kichwa, nikazika kwa geti ya kanisa. Na hiyo siri nimeiweka, siambiangi mtu, nimekuambia kwa sababu ni rafiki wangu wa moyoni. Nikamwambia bwana, uliua tu hapo, kuna kitu ulifanya, nikamwambia kuja nikupeleke mahali. Maana ukiua kuna damu inatakana iende huko. Alafu hicho kichwa upatiwe mzike kwa lango. Utaona watu watamiminika. Mtu akaenda akatafuta vijana, akakula na vijana kiapo, akamwambia vijana kwamba endeni mnisaidie tuwe mtoto wa miaka 6, kuhakikisha ni miaka 6, mniletee kichwa na damu yake mchote mniletee mchinje. Wanamleta ni usiku, wanazika kwa lango, wanapata watu na anasimama anahubiri injili. Amebackslide. Kwa nini amebackslide? Kwa sababu ya hii maandiko yanasema kweli. Maandiko yanasema kwamba kwa maana naliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoona kufanikiwa kwa waovu. Nimeona watu waovu wamefanikiwa, nikataka kujua wamefanikiwa kivipi, maana mimi nataka kufanikiwa. Kuna siku nilihubiri nikasema, na magari tutahubiri na bila magari tutahubiri, na pesa tutahubiri na bila pesa tutahubiri, na mavazi tutahubiri na bila mavazi tutahubiri. Hatutahubiri kwa sababu Mungu ametupea. No. Tutahubiri hata kama hatuna. Hatutahubiri kwa sababu Mungu ametupea. Yes. Ala. Ndio maana walipokuja wakaanza kuhubiri kwa madhabahu, wakashindwa kukemea maovu. Atakemeaje maovu na yeye alijenga msingi wa kuoa? Atakemeaje? Sasa unabaki na injili ya neema, unabaki na injili ya mafanikio, unabaki na njia ya kwenda mbele, unabaki na njia ya kuprophesy,